Na mtazamaji wetu wa NYTV, tuko Dodoma, tumeingia sasa jijini Dodoma na hapa niko kwenye chuo cha CBC, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya kongamano la idara ya CMF. Na tumekuwa tukikuletea maadhimisho kutoka mikoa mbalimbali, na leo ni idara ya CMF ambayo imeanza siku ya leo ya tarehe 20. Na sisi NYTV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kinachoendelea kutokea hapa katika chuo cha CBC Dodoma. Tutapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi, tutamsikia anaongea nini kuhusu maadhimisho haya au kuhusu kongamano hili ambalo litahitimishwa siku ya Ijumaa, ambapo Ijumaa itakuwa ni kilele cha siku ya maadhimisho ya kuadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG. Mimi ni mtangazaji wako Pascal William Nyamwihula.
Kwa mkono wa baraka na tusalimiane, kwa mkono wa baraka na tusalimiane. Hey, Bwana sifiwe, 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 Bwana sifiwe. Imani shimwe, imani shimwe, imani shimwe, imani shimwe. Rumba togorwe, rumba togorwe, rumba togorwe, rumba togorwe. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Kiala tufigwe, kiala tufigwe, kiala tufigwe, kiala tufigwe, kiala tufigwe, kiala tufigwe. Imani shimwe, rumba togorwe. Bwana sifiwe, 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 Bwana sifiwe. Kwa mkono wa baraka na tusalimiane, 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 kwa mkono wa upendo na tusalimiane, kwa uso wa furaha na tusalimiane, kwa tabasamu la moyo na tusalimiane, kwa moyo wa upendo na tusalimiane. Kweli Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ame haleluya, ame haleluya. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana. Haleluya. Alafu unaweka makofi ya juu namna ile. Come on. Hey, hey. Oh Baba wa mbinguni wewe unaweza. Hey Baba wa mbinguni wewe unaweza. Ale, ale, ale. Kweli Baba wa mbinguni wewe unaweza.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, Baba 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 pokea sifa, Pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Bwana pokea.
Wokovu wetu, ushindi wetu, ay, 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 ay. Wokovu wetu, ay, ay, ay. Yo, yo, yo. CMF, CMF, CMF. Ushirika wetu, ay, yo, yo. Say, ushirika wetu, umoja wetu, ay, ay, ay. Wanaume CMF Calvary, tunakuambia hiyo, sikia. Anatafuta mtu mmoja, inawezekana ni wewe, kusimama kwenye nafasi kama Habakuki. Lakini hakumwona. Wapi Emanueli? Hebu waambie. Haleluya.
Anaangalia mtu yule atakayesimama na kusimama
Kusimama kwenye nafasi,
nchi isiharibiwe, lakini hakumwona.
Hakumwona kabisa.
Umepewa jukumu kubwa na Bwana, usimame kama mlinzi mwanaume.
Umepewa bustani uilime na tena uitunze. Bwana akija yakute matunda, mwanaume umekwenda wapi?
Umepewa jukumu kubwa na Bwana, usimame kama mlinzi mwanaume.
Umepewa bustani uilime na tena uitunze. Bwana akija yakute matunda, mwanaume umekwenda wapi? Bwana akasema, mwanaume na kusimama palipobomoka kwa ajili ya nchi isiharibiwe.
Mwanaume ni jembe, jembe,
Mwanaume ni nyundo, nyundo. Mwanaume ni chombo, chombo. Yeah, mwanaume ni jembe, jembe. Mwanaume ni nyundo, nyundo. Mwanaume ni chombo, chombo. Sasa wote twende mbele za Mungu, inua mikono yako juu ukijua kwamba mwanaume ni jembe la Bwana. Come on, twende, twende. Hey, mwanaume ni nyundo ya Bwana jamani. Mwanaume ni chombo cha Bwana jamani. Mwanaume ni jembe la Bwana jamani. Mwanaume ni nyundo ya Bwana jamani. Mwanaume ni chombo cha Bwana jamani. Yo, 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 yo. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Kichwa cha familia, kichwa cha familia, ni kiongozi yo, ni kiongozi. Chama chetu, chama chetu, CMA. CMA, taifa kubwa CMA. Tutatumika kwako, tutatumika kwako. CMA, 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 CMA. Come on, twende, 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 CMA. Hakuna kulala yoyo, hakuna kulala yoyo. Kazi mbele kwa mbele, kazi mbele kwa mbele. 13, 13, miaka 13, twataka uamshe. 13, twataka uamshe. 13 yoyo, 13, miaka 13, twataka uamshe. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya.
Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, tukuzeni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, tukuzeni Bwana kwa matendo yake kwetu. Msifuni Bwana kwa fadhili zake kwetu. Msifuni Bwana kwa upendo wake kwetu. Msifuni Bwana kwa huruma zake kwetu. Msifuni Bwana Yesu.
Msifuni kwa tarumbeta, msifuni kwa kinanda, msifuni na kwa ngoma, msifuni kwa kucheza Yesu. Msifuni kwa tarumbeta, msifuni kwa kinanda, msifuni na kwa ngoma, msifuni kwa kucheza Yesu.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, anatenda maajabu, anatenda miujiza, anatenda mema kwetu.
Sifuni Bwana kwa fadhili zake kwetu.
Sifuni Yesu kwa upendo wake, sifuni Bwana kwa huruma zake zinazodumu.
Sifuni Bwana kwa upendo wake kwetu. Sifuni Bwana kwa huruma zake kwetu. Sifuni Bwana Yesu.
Yesu yeye anastahili kusifiwa Yesu.
Sifuni Mungu wetu siku zote ni mwema. Sifuni Bwana Yesu siku zote ni mwema. Sifuni Mungu wetu siku zote ni mwema. Sifuni Bwana Yesu siku zote ni mwema. Msifuni Yesu ni mwema. Shangilieni Yesu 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 ni mwema.
Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Enyi watu wote, msifuni Bwana, makabila yote, msifuni Bwana, mataifa yote, msifuni Bwana Yesu. Msifuni Bwana Yesu. Zambia, Tanzania, msifuni Bwana. Kongo, Rwanda, Burundi, msifuni Bwana. Wakenya wote, msifuni Bwana. Uganda na Rwanda, msifuni Bwana Yesu. Msifuni Bwana Yesu.
Msifuni Yesu ni mwema. Shangilieni Yesu ni mwema. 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 Msifuni Mungu wetu siku zote ni mwema. Msifuni Bwana Yesu siku zote ni mwema. Msifuni Mungu wetu siku zote ni mwema. Msifuni Bwana Yesu siku zote ni mwema.
Amen. Haleluya. Tuongeze makofi tena kwa ajili ya uimbaji mzuri kwa kwaya hizo zote mbili, Calvary pamoja na Antiokia kutoka Tunduma. Haleluya. Basi nafasi ya mwisho, karibu kwaya ya Songa Mbele. Karibu, simpo. Songa Mbele kwaya, karibu.
Shauri Kuu, Mchungaji Steven Ezekiel Mahinyila, Mpendwa baba yetu Mzee Samson Mkuyu, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa TAG, mpendwa makamu askofu, mkurugenzi mkuu Profesa Dr. Ezekiel Anyitike Mbwilo, mpendwa makamu askofu wa jimbo la Singida Kati na ndugu wa CMF rafiki yetu Abel Jacob Manupa, mpendwa askofu makamu askofu wa jimbo la Dodoma Kati, rafiki yetu, kaka yetu, baba yetu Mzee Abel Selia, mpendwa katibu rafiki yangu Abel no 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 Abisai William Luvinga, na mweka hazina wetu wa taifa rafiki yetu Daniel Olemoti, mzee wetu wa imani, mratibu wa maombi Mzee Isote, anapenda kusema Isote Andendekisie Mwakajela. Andendekisie ni amenitengeneza. Kwa hiyo ni jina zuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hicho ni Kinyakyusa. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana. Nasema na wasalimu wote kwa jina la Bwana. Wapendwa wakurugenzi wote wa majimbo, wakurugenzi wetu wa majimbo wote mlioko mahali hapa, pamoja na viongozi wengine wa majimbo ya idara, wakurugenzi na viongozi wa idara wa section mliopo, viongozi wa idara wa makanisa mliopo, wanaume wote na kila mmoja kwa itifaki yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi naamini kwamba Bwana anaenda kufanya jambo la maana kwa ajili yako wewe. Haleluya. Haleluya. Na mapambano tunayoendelea nayo tutayashinda katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu ni fursa ya pekee sana ambayo tunayo. Tumetembelewa na mchungaji wetu Mzee Samson Mkuyu, wazee wa imani. Sasa hivi hapa wako wazee wa imani wawili wamekaa hapa, Mkuyu pamoja na Isote, waliokaa huko mbele. Kama kuna mwingine wa imani huko, Bwana akubariki. Mimi natambua walioko hapa mbele kwa sasa hivi, au sio? Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunataka tukamsikiliza askofu wetu ili akapate kusema nasi, azindue kongamano hili, tuanze kuflow na ratiba sasa, au sio? Na hiyo fursa ninamwomba tu mzee wangu Mzee Samson, baba yetu. Hiyo mzee ana neema nyingi, nitamwomba tu aje atubariki, alafu amkaribishe askofu aje aongee, afungue kongamano hili. Naomba nimpe heshima mzee. Mzee karibu sana bwana. Pigeni makofi mengi kwa Yesu. Madam nimemwona hapa. Mzee, madam uko hapa sikuachi.
Bwana Yesu asifiwe wanaume. Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo ya pekee sana. Lugha ya sasa wanasema mimi ni mdau. Lakini mimi niseme mimi upande wa CMF ni dam dam. Ni dam dam. Ninafahamu safari moja nilikwenda Kenya pale Mombasa, nikasema Tanzania tuko wapi? Huyo askofu aliyekuja kumsalimia sasa hivi ameshatangulia kwa Bwana. Nilikuta wanaume nafikiri walikuwa kama 100 hivi, wamekuja kumsalimia askofu wa jimbo. Wanaume wanamletea kapu, wanamletea kapu gunia. Sisi tumezoea wanawake bwana, mimi nimezoea wanawake gunia, wanamletea gunia.
Ningependa nipate wanaume wachache ambao wanafanya hivyo ili tuwapongeze na tupige vigelegele vya kiume sasa ndani ya CMF wanaoleta gunia. Hebu tunyoshe mikono. Hebu simameni. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mpendwa mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yako, mpendwa askofu wa jimbo na kamati yako, na mzee mwenzangu wa imani, wakurugenzi wa majimbo, wako wengine wa section, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu, pamoja na wanachama wote wa CMF. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo. Nilikuwa nimeipania kabisa. Yaani nimeipania mpaka mwisho niwepo, kwa sababu inanibariki sana. Hasa kwa siku ya leo nisichukue muda, ninayo heshima kubwa sana. Yeye ni askofu wangu, nilikuwa makamu wake wa mwangalizi, lakini baadaye nikawa makamu wa askofu. Nina furaha kumkaribisha kwenye jimbo letu la Kati, Dodoma Kati, ili aweze kuzindua CMF hii kubwa. Tunasema taifa kubwa, si ndio? Kwa hiyo naukaribisha, naomba tusimame wote kwa kumkaribisha askofu wetu ambaye ndio mwenyeji wetu. Haleluya.